Aden Duale ati sasa ndio atakuja akuwe CS wa health. Lakini kabla tufike hapo bana, after hizo siku zote za Justin Muturi na Amri Jeshi kukuanga wanaangaliana hivyo wanapimana nguvu. Usikii sasa Amri Jeshi bana amekuja amestrike na finally sasa Justin Muturi mazee ataingia ingia mtaani ile sympathy kidogo yenye alikuwa anadai. Sasa unasikia aje? Kuna MP fulani hapo wa Mbeere North na chiki anaitwa Geoffrey. Na Geoffrey usikie kwanza sasa, hata ile ndo maana iko hapa ni ati Geoffrey ako kwa chama ya nani? Ya Justin Muturi. Na Geoffrey yeye ni MP ama ndio nitango wale unasikianga home area MP wa nani? Justin Muturi. Sasa leo huyo Geoffrey alikuwa huko hivyo area kwake, huko hivyo pande za Mbeere North akijaribu kushughulikia vile maendeleo ya watu wake na bado akijaribingi bado kupanga vile Amri Jeshi. Tunakumbuka Amri Jeshi anafaa kuingia pande za Mount Kenya. Akijaribingi kujipanga ni aje vile Amri Jeshi ataingia hii mtaa. Kidogo kidogo Kithure Kindiki anamshtua, rada akakuja akapitia huko, hata hawakukaa sana, kitu kama dakika 30 hapo hivyo. Afterwards ndio nakuja kusikia Uba Zenga sasa amepatiwa hii CS position sasa ya public service yenye Justin Muturi yeye mwenyewe alikuwa. Na ndio ujue sasa Geoffrey ni Bazenga mzii, usi mseme unacheki tu hivi. Unacheki last year 2024 time yenye kulikuwa na zile ma protest fulani za Gen Z. Huyu Bazenga alikuwa anasema ati hizo ma rights to assembly kidogo zifinyafinywe kidogo. Unanipata? Ikwange makarau kuna vile wako na power, wako na more control ya kuvuruga wale watu wenye wanaingia maandamano. Na bado usikie sio hivyo tu. Hapo hivyo kitambo 2023 bado kulikuwa na kitu yenye alipelekanga pale hivyo kwa alikuwa anapeleka kwa mswada, lakini alipeleka lakini ilikataliwa mbio sana. Alikuwa anasema ati procurement offenses zingine zenye wanafanyanga ati zisikuwe zinachukuliwa na seriousness vile, una get. So jue ni msee mzii na bado ucheki kuna time unasikianga Gachagua akiongea mambo ya ati vile Amri Jeshi anatakanga kukuwa na Mount Kenya East na Mount Kenya West, lakini Gachagua ana insist kusema ati ni moja. Kuna time yenye bado hiyo Gachagua alikuwa anaimpeachiwa, huyu Geoffrey ndio mwenye alikuwa anaongoza asa Mount Kenya East akisema ngani aje kuna vile si pia tunaweza tukajisimamisha bila sisi wote kukuanga ati tuko side moja. Lakini ukiangalia vizuri hapa hivi ndio Geoffrey achukue hii mboka. Ni mchezo wa town, sisi ndio tunapangwa kama vile ile time nyingine alitoanga Machogu akaletanga ule morio wake mwenye alikuwa anavai na yeye huko hivyo deputy governor wa Kisii, si ndio? Akampatia hiyo kiti ya education sasa. Ama ni ukweli ni that aitwaje that Justin Muturi ameingia ingia mazi yako mtaani na amechapanishwa hiyo job na beshte yake. Unacheki hiyo story. Lakini sasa hata story iko hapo, hebu achana, sio important. Ile story iko hapa ni unakumbuka kama 2 weeks hivi ago Amri Jeshi alienda mazishi ya boys alikuwa anaitwa William Cheptumo. Na huyo alikuwa ni boys wake. Sasa vile tunabonga saa hizi wife wake anaitwa Hannah Cheptumo. Huyo sasa hizi ndio atakuwa gender and culture CS. Unacheki hiyo story. Alafu sasa tufike sasa pale kwa Aden Duale. Na hata ni kama Amri Jeshi hata apart from ku reward Duale, ni kama amekuwa support kila mtu mwenye amekuwa an Aden follower wake. Okay. Achana kwa kapart. Na pia hii side nyingine naona Barasa, Barasa ameenda huko hivyo kwa environment, but unaweza shangaa mbona CS wa environment na wa health wanaweza badilishwa. Unashangaa hii mambo ya kupona inatoka wapi eh? Lakini kama Duale anawezana na story ya forestry, si mnajua pia miti ni dawa. Okay, achana kwa kapart.